Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من أن نكون من أصحاب النار. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أدراك ما سقر، لا تبقي ولا تذر، لواحة للبشر، عليها 19. Kwa mara ya mwisho kwenye darsa yetu hii, tukiwa tuko kwenye Suratul Mudaththir, tulifikia aya ya 30 inasema alaiha 19. Moto huo unaitwa Saqar una wafanyakazi 19. Alaiha, kwenye moto huo 19, kuna 19. Allah kataja namba tu 19. Na tulipitia ufafanuzi wa aya hiyo. Amesema shekhe hapa, qala Abu Jahli li Quraish. Abu Jahli alipoisikia aya hii inasomwa kwamba motoni kuna 19, basi yeye aliwaambia Makureshi, kwa sababu ya nafasi yake kama kiongozi, na akisema maneno yake yanasikilizwa, katumia fursa hiyo akawaambia Makureshi. Ni kama kiongozi wa nchi anahutubia wananchi, akawaambia thakilatkum ummahatukum, mmekoswa na mama zenu nyi. Asma ibn Abi Kabsha, ninamsikia huyu mtoto wa Abu Kabsha, yani Muhammadan, anamaanisha ni Mtume Muhammad. Ninamsikia huyu mtoto wa Abu Kabsha yukhbirukum anna khazanata nari 19, nimemsikia anakwambieni kwamba watunzaji moto ni 19. Wa antumud dahmu, nyinyi mko kundi, watu wengi, ail adad, manake idadi yenu kubwa. Sasa watu wa nchi nzima mtasumbuliwaje na 19? Tena sio wengi tu, shajaan. Nyinyi Makureshi mnasifiwa kwa ushujaa, mkikabiliana na maadui kwenye uwanja wa vita wanaipata watu habari yenu. Sasa watu wengi wapiganaji mashujaa, afayujizu kulla asharatin minkum an yabtishu birajulin wahidin minhum, hivyo nyinyi mnashindwa kila 10 kati yenu kumdhibiti mmoja katika hao khazanati jahannam. 10 mtashindwa kumdhibiti mmoja. Faqala Abul Ashad al-Jumhi, akajitokeza mmoja kati yao anaitwa Abul Ashad al-Jumhi, wa kana shadidul batshi, alikuwa ni mpiganaji matata sana. Akasimama akasema, ana akfikum 17, mimi peke yangu nitawadhibiti 17 katika hao 19. Fakfuni antum ithnaini, nyinyi Makureshi taifa zima mtashughulika na wawili, 17 niachieni mimi. Faanzala Allahu, ndiyo Allah akateremsha aya hii, Ya 31, wama ja'alna ashaban nari illa malaika, hatukujalia wafanyakazi wa motoni kuwa ni watu kama mnavyofikiria. Mjipange hapa 10 wa mdhibiti mmoja, 10 wa mdhibiti mmoja. Watunzaji wa moto ni malaika. Wama ja'alna iddatahum illa fitnatan lilladhina kafaru, na hiyo idadi yao tuliyoitaja hapo ni idadi mtihani kwa makafiri, kwa sababu hamjui 19 nini. Kwa hiyo inabaki ni mtihani kwa makafiri, wamepimwa akili zao, na ndio hivyo wameanza kuyakoroga, wanasema ovyo. Liyastaiqina alladhina utul kitaba, imewekwa idadi hiyo ili wapate yakini watu wa kitabu, kwa sababu watu wa kitabu wanaitwa watu wa kitabu, na wao walipelekewa mtume au mitume, na mitume waliotumwa kwao wamepewa vitabu. Vitabu walivyonavyo vimezungumza hivi hivi. Kwa hiyo wathibitishe watu wa kitabu maneno haya yanatoka kule kule kwenye chimbuko la maneno tulioletewa sisi. Wao watu wa kitabu watakuwa wanayakini na kauli hii. Lakini kwa watu wasio na elimu, wayazdada alladhina amanu imana, na hawa waumini waliomkubali Muhammad kwa kutajiwa idadi ambayo imo kwenye vitabu vilivyotangulia, na wameambiwa waviamini vitabu, wawaamini mitume, wao imani yao itazidi waumini. Kutajwa hiyo namba tu inayolingana na vitabu vilivyopita, wayazdada alladhina amanu imana, waumini imani yao itazidi, watajua kilichozungumzwa ni kweli na sahihi. Wala yartaba alladhina utul kitaba walmu'minun, na kwa kauli hii, idadi hii, waliopewa kitabu na waumini wa kweli hawawi na shaka juu ya kilichozungumzwa. Hii 19 haiwasumbui, haiwashughulishi wakawa na mashaka nayo. Kama kuna waumini wa kweli na wale waumini ambao walipewa kitabu kabla ya hichi, hawatokuwa na shaka kwenye kauli hii, wanaikubali. Waliyaqula alladhina fi qulubihim maradun walkafirun, lakini kwa kauli hii, kwa idadi hii, watasikika wale ambao nyoyoni mwao mna magonjwa ya unafiki au upungufu wa imani, na wale makafiri waliokufuru kabisa. Wanafiki na makafiri wao watasema tofauti na waumini. Waliyaqula, na ili waseme, alladhina fi qulubihim maradun, wale ambao nyoyoni mwao mna maradhi, walkafiruna, na makafiri wasio na imani kabisa, watasema nini? Wao watashangaa waseme, madha arada Allahu bihadha mathala, huyu Allah ndo kakusudia nini kuongea mfano kama huu, kwamba moto mahala watakapopelekwa waasi waliokufuru aweke malaika 19. Kakusudia nini? Makafiri watahoji hivyo. Kadhalika mitihani kama hii midogo midogo ikija kwenye vitabu vya mwongozo inakuja kama hivyo. Yudhillu Allahu man yashau, Allah huwapoteza anaotaka wapotee au wanaotaka wapotee. Wayahdi man yashaa, na kwa mifano kama hiyo Allah huwaongoa wale wanaotaka kuongoka, kama alivyosema katika sura ya pili, yudhillu bihi kathira wayahdi bihi kathira. Kwa mifano inayozungumzwa ndani ya Qur'ani, watu wengi hupotoka kwa kuizingatia vibaya ile mifano, na wengi huongoka kwa mifano hiyo hiyo. Mfano huo huo mmoja, mwingine unampotosha, mwingine unamuongoa, mwingine anaufahamu positively, mwingine anaufahamu negatively. Kwa hiyo hapa Allah ameweka mifano kama hiyo, ni katika sehemu ya vipimo, mitihani, majaribio kwa waja wake. Kadhalika yudhillu Allahu man yasha, kama hivi ndivyo ambavyo Allah huwaacha wapotovu wapotee. Wayahdi man yasha, na wale wenye hidaya, wenye nyoyo za kuongoka waongoke.
Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu. Kwa ujumla idadi ya jeshi la Mola wako hakuna anayeijua ila yeye mwenyewe. Hakutaja 19 hapo, kama nyie mfahamu ni 19 19, 19 elfu, 19 milioni, 19 ngapi? Kataja figa 19. Lakini ni mtihani kwa watu, wataongoka watakaoongoka kwa mtihani huo, na watafeli watakaofeli kwa mtihani huo. Kwa ujumla, wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, hapana anayejua idadi ya majeshi ya Mola wako ila yeye mwenyewe ndo anajua. Ana majeshi kiasi gani, idadi yao wako wangapi. Wama hiya illa dhikra lilbashar, na hichi kilichoteremshwa kwenu kwenye kitabu hiki cha mwongozo kinabaki kuwa ni mawaidha kwa watu wanaotaka kuwaidhika, wawaidhike. Watajua kuna moto na moto una wafanyakazi, una hivi. Hiyo ndo aya 31 ambayo tutasoma leo na inatosha kwa darsa yetu ya leo inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Wama ja'alna ashaban nari illa malaikatan, hatujajalia wafanyakazi wa motoni, watunzaji wa moto, ila ni malaika, sio watu, kama mpange mtawadhibiti. Yani wama ja'alna khazanatan nari, hatukujalia watunzaji wa moto illa minal malaikati alghiladhi shidadi, isipokuwa wafanyakazi wa motoni ni malaika ambao ni majasiri wenye nguvu. Walam naj'alhum min albashari, hatujajalia wafanyakazi wa motoni kuwa ni wanadamu kwamba mtamudu kupambana nao. Hata yusari'uhum wa yughalibuhum, si watu kama mnaweza kupambana nao na mkawashinda. Malaika hataje mmoja tu hapa, au mnosikia wameangamizwa? Hakukuja jeshi kubwa kuwaangamiza, pengine ni kazi inafanywa na malaika mmoja tu. Malaika mmoja tu kang'oa ardhi ya kaumu Luti akaipaisha juu, alafu akaipiga na chini, mmoja tu. Sasa mbona hawakupambana naye watu wa nchi hiyo? Na motoni hawajafika. Hapa duniani kwao ambako wamejiandaa, wana majeshi, wana silaha, wana teknolojia, mbona yanakuja maamuzi ya Allah na wanashindwa kukabiliana nayo? Kwa hiyo wasichukulie maskhara kauli kama hizi. Hao wafanyakazi wa motoni sio watu kama mnaweza kukabiliana nao na mkawashinda. Hakuna uwezekano wa kuwashinda. Wama ja'alna iddatahum, la pili, hatukujalia hiyo idadi tuliyowatajia illa fitnatan lilladhina kafaru. Idadi tuliyotaja hapo, namba tuliyotaja hapo, tumekusudia iwe mtihani kwa makafiri. Watafeli watakaofeli, na wenye uwezekano wa kupasi watapasi mtihani huo. Lam naj'al dhalika aladad, hatukujalia idadi hiyo tuliyoitaja illa sababan lifitnatin wa dalali almushrikin. Tumetaja hiyo idadi iwe ni sababu ya kupotoka na kuingia kwenye mtihani wa shirikina. Ndio hivyo wamepanga wakasema maneno ya ovyo, mtashindwa kukabiliana na mmoja, watu 10 kwa mmoja. Mwingine akavuka mipaka akaona nguvu zake kubwa, akasema mie niachieni 17 na nyinyi wote nitakuachieni wawili, mshughulike nao. Mtihani ambao wamefeli, wamesema maneno ya kufru. Haithu istaqbalu biadadihim wastahzau, washirikina walipokea hiyo namba iliyotajwa 19, wakaona ni 19, halafu wakafanya kejeli, wakacheza shere kwa sababu ya hiyo namba. Hatta qala Abu Jahlin, mpaka Abu Jahli akasema, afayujizu kulla ma'atin minkum an yabtishu biwahidin minhum, basi nyinyi tuseme Makureshi watumia kati yenu Watashindwa kumkabili mmoja? Kule kasema 10, hapa kaongeza idadi 100 kati yenu mtashindwa kumkabili mmoja? Maana inaweza ikagawika 19 wakapangwa kwa taifa zima la Makureishi. Mbona mnao uwezo 100 mkakabiliana na mmoja? Thumma tukhrijuna minan nar, halafu thumma takhrujuna minan nar. Watumia mkipambana na mmoja, 19 mnawamudu mara moja, halafu mnakimbia mnatoka motoni. Yani jela inakuwa ngumu kutoroka ya binadamu duniani. Wale wahalifu sugu wanakaa jela na wanashindwa kutoroka. Sasa wewe uingie motoni alafu useme uwapige malaika wa motoni ukisha utoroke, unaenda wapi ukishatoroka? Ukishatoka umo motoni, kama kuna uwezekano wa kutoka, unaenda wapi tuseme? Hata usipatikane. Lakini ni jeuri ya binadamu, akiwa mzima na afya, anaangalia alichonacho, uwezo wake, nguvu yake, anajisemea tu mwenyewe. Qala Tabari, amesema mwanachuoni Tabari kwenye aya hii, wa innama ja'ala Allahu al-khabara an iddati khazanati jahannam fitnatan lilkafirin. Allah ameijalia hii statement, sentensi hii ambayo imezungumzia idadi ya wafanyakazi wa motoni, kaijalia sentensi hii iwe ni mtihani kwa makafiri. Litakdhibihim bidhalika, kwa sababu inajulikana kwa idadi hii watakadhibisha tu na watasema tu maneno ya ufedhuli. Wa qawli ba'dihim li ashabihi, na mmoja alisema hawa washirikina kuwaambia wenziwe, ala sabili istihzai, kasema kwa njia ya kejeli, kasema ana akfikumuhum, mimi mwenyewe peke yangu ninawadhibiti 19 na uwezo wa kupigana na 19. Ana akfikumuhum, mimi ninakutoshelezeni wote, nyinyi kaeni relax, mimi nitapambana nao 19. Kwa hiyo mtihani huo wamefeli, wamezidi kuzungumza maneno ya kuwatia hatiani, maneno ya kufru ambayo matokeo yake kwao hayatakuwa mazuri. Yauma yarauna almalaikata la bushra yaumaidhin lilmujrimin, siku watakapowaona malaika kwamba hawa ndo malaika, hapatakuwa na kheri yoyote kwa wenye makosa. Yani yeye mwenyewe atajiona waovyo kuwaona malaika tu. Wayaquluna hijran mahjura, na watasema pawe na kizuizi kati yangu na hawa malaika nisiwaone. Sasa hivi hajawaona, anathubutu kusema jeuri kama hiyo. Siku akiwaona tu malaika ataomba bora asiwe na uwezo wa kuwaona, pawe na kizuizi kati yake na malaika. Kwa hiyo kutajwa idadi ilikuwa ni mtihani. Allah anataka awaonyeshe waumini, hawa jamaa zenu sikilizeni watakavyosema ovyo nitakapowatajia namba hiyo, na wamesema ovyo kweli. Allah ametaja hiyo idadi kwa malengo. La kwanza, liyastaiqina alladhina utul kitab, ametaja hiyo idadi ili wapate yakini watu wa kitabu. Niliwatajia wao kwenye vitabu vyao na ninarudia kuitaja idadi hiyo kwenye kitabu hichi. Kwa hiyo wao watakuwa na yakini hapa hapana ubabaishaji wa maneno, yale tuliyoambiwa sisi yanarudiwa tena na sasa. Watakuwa na yakini watu wa kitabu, yani liyatayaqana ahla alkitabi min sidqi Muhammadin, watu wa kitabu wapate yakini kwamba Muhammad anasema kweli, anasema yale yale tuliyoambiwa sisi. Upande mmoja. Wa anna hadha alqur'ana min indillahi, watu wa kitabu watapata kuthibitisha hii Qur'ani inatoka kwa Allah yule yule aliyetuletea Taurati, Injili, Zaburi, kaleta na hii Qur'ani, maneno yake yanafanana, hayapingani. Idh, kwa sababu watu wa kitabu yajiduna hadha aladadi fi kutubihim almunazzala, Idadi hii wanaikuta kwenye vitabu vyao vilivyoteremshwa kutoka mbinguni, vilivyokuja kwa mitume wao kama wahi. Imetajwa idadi hii. Kwa hiyo Allah hapotoshi maneno, hapa akasema hivi, kule akasema hivi, maneno yake yanakubaliana. Vitabu vyote vilivyoteremshwa ujumbe wake mmoja. Pili, lengo la pili, wayazdada alladhina amanu imana, waumini waliomwamini Muhammad imani yao itazidi, wataona anachokisema ni sawa sawa na kilichotangulia, hajapotosha maneno. Kwa hiyo imani yao kwenye wahi itazidi. Yazdadu almu'minuna tasdiqan lillahi wa rasulihi, waumini watazidi kumsadiki Allah na kumsadiki mjumbe wake aliyemtuma. Bima yashhaduna min sidqi akhbari nabiyihim, imani yao itazidi kwa sababu ya watakachokishuhudia anachokitolea habari mtume wao, kwamba anachokisema mtume huyu kimo kwenye vitabu vilivyotangulia. Walishaambiwa watu wa kitabu maneno kama anayotuambia sisi, watapata na wao yaqini, imani yao itazidi. Wataslimu ahli alkitabi lima jaa fi alqur'ani. Faida nyingine, watu wa kitabu watakubali maagizo yaliyokuja kwenye Qur'ani, yanawafikiana na walichonacho, hayapingani. Muwafiqan litaurati wal injil, maneno yaliyomo kwenye Qur'ani yanawafikiana moja kwa moja na maneno yaliyomo kwenye Taurati na Injil. Kwa hiyo imani ya watu waumini itazidi, waumini wa watu wa kitabu na waumini wa wafuasi wa Muhammad. Wala yartaba alladhina utul kitaba walmu'minun, na kwa sababu ya kauli zinazokubaliana za vitabu vilivyoshushwa kama wahi, hapa itaondoka shaka ya watu wa kitabu na waumini. Wala yartaba, hawatokuwa na shaka, alladhina utul kitaba, watu waliopewa kitabu, Mayahudi na Manasara, walmu'minun, na wafuasi wa Muhammad. Kinachozungumzwa kwenye vitabu kinakubaliana, kwa hiyo wote watakuwa wamewafiki kilichozungumzwa ni kweli, hata kama baadhi yao wanapinga kwa sababu zao binafsi, lakini wanapinga kitu ambacho wanahakika ni kweli. Tunamchukia tu huyu Mwarabu, heshima ya utume ilikuweko kwetu imeondoshwa, imekwenda kwao, tunamchukia, hatumkubali, lakini ndiye mtume mwenyewe aliyetumwa na anachongea ni kweli. Kwa hiyo hawatakuwa na shaka juu ya anachokisema, watakuwa na ule ubinafsi na chuki zao dhidi yake tu basi. La yashuku ahla alkitabi walmu'minun, hawatakuwa na shaka watu wa kitabu na waumini, fi adadihim, kuhusu hiyo idadi ya watunzaji wa Jahannam. Wa hadha, na kauli hii ya Allah, taakidu lima qablahu, ni kutilia mkazo maneno yaliyokuja kabla yake. Liannahu lamma dhukira alyaqinu nufiya anhum shak, kwa sababu palipotajwa kitu kinachojenga yaqini, hichi kinachojenga yaqini kimewaondolea shaka. Imetajwa tu alaiha 19, kwa waumini hawatakuwa na shaka. 19 wanajua si kauli ngeni, ni kauli kongwe, imo katika vitabu vilivyoteremshwa kabla. Fakana kauluhu, kwa hiyo imekuwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wala yartaba, wala hawatakuwa na irtiab, shaka, mubalaghatan wa taakida. Hii kauli peke yake wala yartaba ni kauli inayomfikisha mtu mahala pa uthibitisho wa uhakika na asiwe na shaka hata chembe, kilichozungumzwa ni sahihi na kweli. Wa huwa ma yusammihi ulamau albalagha aliqtinabu, wanawachuoni wa balagha uwasilishaji huu wanauita aliqtinabu. Waliyaqula alladhina fi qulubihim maradun, lengo jingine la Allah kutaja idadi hiyo ya 19, ilifahamika kwamba wale wenye maradhi nyoyoni, walkafiruna, na makafiri, watasema ovyo.
Tumetaja hiyo idadi. Waliyaqula alladhina fi qulubihim maradun, ili waseme wale wenye maradhi nyoyoni ya ukosefu wa imani na unafiki. Ndo maradhi yenyewe, sio pressure wala sio hypertension. Wale wenye maradhi ya kukosa imani nyoyoni mwao watasema, walkafiruna, na wale wapingaji wanaokataa kila kitu katika haki nao watasema. Watasema nini? Madha arada Allahu bihadha mathala. Allah anaongea vitu kama hivi ndo anakusudia nini? Nini anakusudia kusema vitu kama hivi? 19. Idadi yote wa watu waliokuja ulimwenguni tangu mwanzo mpaka mwisho hawakusanye pamoja kuwaadhibu, halafu wawekee walinzi 19. Ana maana gani? Kwa sababu hao walinzi wenyewe hawawajui, uwezo wao pia hawajaufahamu. Kwa hiyo wataanza kuwa na maswali mengi, watasema Allah ndo kakusudia nini? Waliyaqula alladhina fi qulubihim shakkun wa nifaqun walkafirun, wale wenye shaka nyoyoni mwao na unafiki na makafiri watasema, min ahli Makka, katika watu wa Makka watasema nini? Watasema ayu shay'in arada Allahu bihadha alqawl alajib, Allah kwa kutamka kauli hii ya ajabu ndo kakusudia nini? Wasema kauli ya ajabu, watu wengi waliokosea awaadhibu, halafu mahala pa adhabu awawekee walinzi 19. Nini kakusudia? Wao ndo watakaoshangaa, wenye maradhi nyoyoni na makafiri. Alladhi huwa mathalun fil gharaba wal badaa. Huu ni mfano alioupiga Allah kwamba watu wataona hili jambo kwao ni geni, kauli yenyewe kwao itakuwa wanaiona ni kituko, hawaelewi maana yake, siri ya kutajwa 19. Walimadha yukhawifuna biwasitatihi, idadi ya 19. Kwa nini tuogopeshwe kwa kutumia idadi ya 19? Tunatishwa ati kuna walinzi 19. Nini maana yake? Min sakarin, hawa watu 19, walinzi 19 ndo watakaokuwa wanalinda, wanasimamia adhabu kwenye sakar. 19 tu. Nini anakusudia Allah? Biwasitatihi, kwa wasita wa malaika 19, min sakar wa khazanatuha at-tis'ata ashara. Sakar ni mahala kwenye moto mbaya mno, mkali mno, halafu tunaambiwa wanaadhibiwa watu wengi waliokosea, kesha walinzi wa eneo hilo ni malaika 19 tu, khazanatu nari. Qala Razi, mwanawachuoni Fakhru Razi kwenye aya hii amesema ithbatu lyaqini, alichoongea Allah hapa anamaanisha kuthibitisha yaqini kwa wale wenye yaqini, wanaofahamu kinachozungumzwa, nyoyo zao zitakuwa zinatulia, na huenda wao wakawa wanaoga zaidi, jua hapa Mola wetu kaongea jambo zito. Lakini wale waliokuwa hawafahamu, hawana uoni wa moyoni, watachukulia mchezo na kusema kauli mbaya. Kwa hiyo ithbatu lyaqini fi baadhi alahwali, kuthibitisha yaqini ya jambo katika baadhi ya hali, la yunafi husula irtiyabin baada dhalik, hakufuti. Kama ushazungumza kitu kinachothibitisha hichi ni kitu cha yaqini, hiyo yaqini la yunafi husula lirtiyabi baada dhalik, haitofuta kupatikanwa kwa hiyo irtiabi, shaka, baada ya kuthibitishwa kwa yaqini. Wako tu watakaohoji, wako tu watakaokuwa na mashaka. Kwa hiyo watakaokubali watapatikanwa na watakaokataa watapatikanwa, ijapokuwa uthibitisho umetolewa. Watakaoufahamu uthibitisho huo ni baadhi yao, na wengine wasiofahamu watabaki na shaka yao vile vile. Falmaqsudu, kilichokusudiwa, min i'adati hadha alkalami, katika kukariri au kurejesha maneno haya, huwa annahu hasala lahum yaqinun jazimun bihaithu la yahsulu Aqibihi albattata shakki wala raibi, kwa wale wahusika wenye imani na yaqini wamezungumziwa kitu ambacho watakapokisikia kitakuwa kimewakinaisha, wametoshelezeka na hoja na dalili. Baada ya kukinaishwa kwa hoja hawatopata shaka hata kidogo, kwa wale watu wenye imani. Waqad kana sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ya'lamu min hali Quraishin, anaifahamu hali ya Makureishi, ni watu wake anawajua. Annahu mata akhbarahum bihadha aladad, Mtume mwenyewe alipopewa tu hii aya alikuwa ana uhakika atakapowaambia watu wake habari hii, idadi hii ya 19 alajiba, ambayo inastaajabisha, fa innahum yastahziuna bihi, alijua kitakachotokea, lazima hawa watafanya istihzai. Navyowajua mimi watu wangu, nikiwatajia hii namba lazima wataisemea maneno ya istihzai. Wayadhakuna minhu, halafu watacheka kwamba ati tunatishwa kuna moto, moto wenyewe guardians wake ni 19 tu. Alijua hicho kitu. Walidhalika, na kwa sababu hiyo, bayana Allahu ta'ala alghaya, ndo maana Allah akazungumza hii aya ndefu kubainisha makusudio, lengo. Min dhikri hadha alkhabar, kazungumza Allah kwa upeo na ufafanuzi sababu ya kutaja habari hii. Sio kwamba imetajwa tu kwa bahati mbaya, kazungumza kwa upeo na mchanganuo lengo la kutaja habari hii. Wa awdaha bayanin, na Allah akafafanua vya kutosha. Wama ja'alna ashaba nari illa malaika, msifikirie hao 19 ni watu. Malaika hata mmoja tu, jukumu la kuwasimamia nyote nyinyi anaweza, sembuse tena 19 ni malaika, sio watu. Wama ja'alna iddatahum illa fitnatan lilladhina kafaru, na hiyo kutajwa idadi yao 19 imetajwa makusudi iwe mtihani kwa makafiri. Liyastaiqina alladhina utul kitaba, ili wale waliopewa kitabu wakatajiwa hiyo idadi, ikikaririwa tena kwenye kitabu hichi cha sasa, wao watakuwa na yakini. Maneno haya sisi tulishaambiwa kwenye vitabu vilivyotangulia yamo. Wayazdada alladhina amanu imana, na waumini waliopewa kitabu hichi cha mwisho, kwa sababu watathibitisha kwenye kitabu au vitabu vilivyotangulia maneno haya wameambiwa na sisi tumeambiwa. Yazdada lahum imanan, itawazidishia imani waumini wa kweli. Wala yartaba alladhina utul kitaba walmu'minun, na kwa figa hiyo ya 19 waliopewa kitabu wala waumini hawatokuwa na shaka juu ya hilo, lakini shaka itakuwa kwa wale ambao ni kinyume na imani. Waliyaqula alladhina fi qulubihim maradun, watasema wale ambao nyoyoni mwao mna maradhi ya kukosekana imani. Walkafiruna, na wale wapingaji wanaokataa kila kitu, wao hawatobakisha salama hiyo kauli. Watasema madha arada Allahu bihadha mathala, ndo nini Allah kakusudia kuongea na sisi kwa mfano kama huu wa kizembezembe, 19 tu watudhibiti sote. Anakusudia nini? Ana maana gani? Aya imemaliziwa kwa kusema kadhalika yudhillu Allahu man yasha wa yahdi man yasha. Vitabu tangu hivyo vya mwanzo mpaka hiki, maelezo yake yanakuja kama hivyo, mengine yako wazi, mengine ni fumbo. Kwa kuleta Allah maelezo kama hayo, huwa anakusudia kutoa mtihani ambao matokeo yake wengine watafaulu, wengine watafeli. Kadhalika kama hivyo ndivyo Allah anavyofanya, yudhillu Allahu man yasha wa yahdi man yasha. Allah humwacha apotee anayetaka kupotea na humuongoa anayetaka kuongoka. Mathalu ma adalla Allahu Aba Jahlin au mithlu ma adalla Allahu Aba Jahlin, kama hivi mlivyoona Abu Jahli kapotoka hapa kwa sababu ya maneno ya Allah, basi kama hivyo ndivyo ambavyo yudhillu Allahu anil hidayati wal imani man arada idlalihi. Hivyo hivyo ndivyo ambavyo Allah huwapoteza wale anaotaka kuwapoteza. Wale anaotaka wapotee huwa wanapotea kama alivyopotea Abu Jahli na wenzake. Mithlu ma adalla Allahu Aba Jahlin wa ashabihi, kama hivi mnavyoona Abu Jahli na wenzio walivyopotea, kama hivyo yudhillu Allahu anil hidayati wal iman, ndivyo ambavyo Allah huwapoteza, huwatoa katika uongofu na imani, man arada idlalihi, wale anaotaka wapotee. Maana mtu akitaka mwenyewe kupotea Allah hamlazimishi. Sikataka aelekee kushoto, Allah hatumii nguvu yake kumrejesha akamleta kulia, humwacha apotee, ndiko alikotaka mwenyewe. Wayahdi man arada hidayatihi, na hivi ndivyo Allah humuongoa yule anayetaka kumuongoa. Anayejitahidi kutafuta uongofu Allah humsapoti, kwa sababu ndiko alikochagua mwenyewe. Kwa hiyo watu wako katika uhuru na khiari wakiwa duniani. Mambo wameambiwa ni mawili, mtu akijichagulia lolote katika hayo mawili ndo chaguo lake. Hakuna nguvu itatumika kumdhibiti, kumlazimisha, kumtoa, hapana. Kwa hiyo ukiamua kwenda kulia, we ni wa kulia, na ukiamua kwenda kushoto, we ni wa kushoto. Hivi ndivyo Allah anavyowatahini waja wake. Walahu alhikmatul baligha, na Allah kufanya hivyo ana hikma ya kutosheleza, anafanya hivyo kwa hikma. Walhujjatu damigha, na akiongea kuthibitisha anachotaka kuthibitisha, anajenga hoja za kukinaisha Allah. Wengine wakupotea watapotea na wakuongoka wataongoka kwa kitu hicho hicho kimoja. Wengine kitawafanya wapotee na wengine kitawafanya waongoke. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu. Kwa ujumla hakuna yoyote anayejua idadi ya majeshi ya Mola wako ila yeye mwenyewe ndo anajua ana majeshi idadi yake kiasi gani. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna anayejua idadi ya majeshi ya Mola wako ila yeye mwenyewe Mola wako ndo anajua idadi ya majeshi yake. Wama ya'lamu adada almalaika, hakuna anayejua idadi ya malaika. Malaika ni wengi kuliko sisi binadamu na majini tukichanganywa pamoja. Malaika ni wengi zaidi. Na malaika hawazaliani kama sisi tunavyozaliana, majini na wanadamu wanapatikana baada ya kukutana baba na mama, dume na jike. Malaika hawana jinsia, Allah huumba mwenyewe na akawapa majukumu yake tu ya kazi. Ni wengi kuliko sisi, na hakuna anajua idadi ya malaika ila anajua mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Wa quwwatihim wa dhakhamati khalqihim, Allah ndo anajua nguvu alizowapa viumbe wake hao, na anajua ukubwa wa maumbo yao, wana ukubwa kiasi gani. Ambia Jibrili mmoja tu anaweza kuikamata hii dunia, hii ardhi yetu kwa mkono wake mmoja, akaisarifu anavyotaka huyo mmoja. Sasa kama watakuwa 19 kama hao, dunia kwake yeye kama gololi tu anaweza kuichezea hivi, halafu useme utapambana nao wewe 17. Yaani hii dunia nzima yeye anaimiliki kama gololi tu, mmoja ipo baina ya vidole vyake viwili kwa mfano. Sasa wewe una ujasiri gani wa kusema mimi niachieni 17 halafu nyinyi nyote chukueni hao wawili mshughulike nao? Kwa hiyo ni idadi, ni sababu ya mtu kufeli tu, wa kufeli anafeli tu. Wama ya'lamu adada almalaikati, hakuna anayejua idadi ya malaika. Wa quwwatihim, na hakuna anayejua nguvu zao walizonazo. Wa dhakhamati khalqihim, na hakuna anayejua ukubwa wa maumbo yao wakoje. Wa kathratihim, na hakuna anayejua wingi wao wako wangapi idadi yao. Illa Allahu rabbul alamin, hayo yote anayajua Allah, Mola wa ulimwengu. Ndiye aliyeumba ulimwengu na vilivyomo ndani yake, yeye ndo anajua siri alivyoviumba. Sisi wenyewe kwa wenyewe hapa duniani hatujuani. Unasikia tu kuna majini, lakini umewahi kumuona jini kwenye umbile lake la kijini? Na ukimuona unakufa. Majini hatufanani, bora hivyo wamefichwa. Lakini ingekuwa tunaonana tusingekuwa na amani katika hii ardhi. Sasa tena utaje habari ya malaika na nini?
Allah ndo anajua idadi ya viumbe wake. Wa fil ayati, katika aya hii, raddun ala Abi Jahlin, ni jawabu anajibiwa Abu Jahli al-Ain hina qala, pale aliposema amali rabbi Muhammadin a'wanun illa 19. Na hiyo ni kauli ya Abu Jahli pia. Huyu Mungu wa Muhammad hana wasaidizi zaidi yao 19. Yani anajisifu atatubana, atatuadhibu, kumbe wafanyakazi wake 19 tu. Sasa hii yote haya kwa ujumla ni jawabu ya huyo aliyeshangaa. Kasema Abu Jahli, ama li rabbi Muhammadin a'wanun illa 19, huyu Mungu Mola wa Muhammad hana wasaidizi zaidi ya 19. Allah akamalizia aya yake hii kwa kusema wama hiya illa dhikra lilbashar. Hii Qur'ani iliyoletwa watu iwe mwongozo kwao, hii si chochote zaidi ya kwamba ni mawaidha kwa wanadamu wanaotaka kuwaidhika. Wakiisoma kwa mazingatio na wakaifahamu makusudio yake, itakuwa kwa wao ni faida, kwamba itawaelekeza kwenye haki na waondoke hapa kwa faida, kwa mafanikio. Wama hadhihi naru, haukuwa huu moto tuliouzungumza hapa, allati wasafaha lakum aljabbar. Wama hadhihi naru allati wasafaha lakum aljabbaru, haukuwa huu moto ambao amekusifieni hapa Mola wenu Jabbari Allah subhanahu wa ta'ala, illa mau'izatun wa tadhkiratun lilkhalqi, isipokuwa kuambiwa kuna moto huko ni mawaidha na ni ukumbusho kwa viumbe, kwamba wakiondoka hapa kuna mambo mengine huko yamewakabili, watumie time yao hii kujipanga, kujitayarisha na hayo. Kwa hiyo ni mawaidha kuambiwa kuna moto huko. Aidhatun ni mawaidha, wa tadhkiratun na ni ukumbusho, lilkhalqi, kwa ajili ya viumbe, liyakhafu wa yutiu, makusudio yao sio kutishwa tu, waogope kupata matokeo mabaya, wawe watiifu kwenye maagizo watakayopewa na muumba wao. Wale wanaohakika yako mambo magumu huko mbele, na hapa ndipo pa kujikinga na magumu ya huko, basi wasiwe wakaidi, wajikinge mapema. Wakiwa mashujaa kama walivyokuwa hao kina Abu Jehil na wengine, basi wacha waendelee na ushujaa wao mpaka waondoke hapa, watakwenda kuona hicho ambacho walikishupalia hapa duniani. Kwa leo inshallah itatosha hiyo aya moja ya 31, na irudia tena inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wama ja'alna ashaban nari, sikujalia watunzaji moto au wafanyakazi wa motoni, illa malaikatan, isipokuwa ni malaika, si viumbe wengine, si viumbe dhaifu wadogo wadogo kama mnavyofikiria mtaweza kuwadhibiti. Nimeweka wafanyakazi wa motoni ni malaika. Wama ja'alna iddatahum, na sikujalia hiyo idadi yao niliyoitaja hapo, illa fitnatan lilladhina kafaru, idadi hiyo nimeifanya iwe ni fitna, ni challenge kwa makafiri. Kuna lengo limekusudiwa, liyastaiqina alladhina utul kitaba, kwanza watu wa kitabu wapate yakini kilichozungumzwa ni sahihi, ni kweli, kwa sababu na wao walishaambiwa hivyo. Na hichi kitabu ambacho hawakiamini kikija na habari zile zile zilizomo kwenye vitabu vyao, watapata yakini, sema hichi kitabu kinaendana na vitabu vyetu, copy to right, hakipingani na lolote. Kwa hiyo watapata yakini, ndio lengo moja hilo. Wayazdada alladhina amanu imana, na hawa waumini ambao hutiwa shaka na watu wa kitabu, watakapoona vina mechi hivi vitabu watapata kuzidisha imani yao, imani itapanda, watakuwa na yakini na kinachoongelewa. Wala yartaba alladhina utul kitaba walmu'minun, na kwa sababu hiyo uniformity ya vitabu vilivyoteremshwa inapelekea wasiwe na shaka watu wa kitabu na waumini wanaofuata vitabu vilivyopita na watakaokikubali kitabu hichi, wote kwa ujumla hawatakuwa na shaka, kwa sababu statement za vitabu hivyo hazipingani, hazikinzani. Sababu nyingine, waliyaqula alladhina fi qulubihim maradun, Tumetaja hiyo idadi ili waseme wale wenye maradhi nyoyoni mwao, walkafiruna, na wale wanaopinga pinga kila kitu wanakataa. Wao mtawasikia tu watasema, madha arada Allahu bihadha mathala, Allah ndo anakusudia nini kutusemesha maneno kwenye mfano kama huu? Anakusudia nini? 19 ndo nini? Kadhalika yudhillu Allahu man yasha. Kama mnavyoona watu wanapotea kwenye kuzingatia kauli hizi, ndivyo Allah anavyofanya mitihani yake migumu. Huleta vitu ikawa ni sababu ya kupotea wale wanaotakiwa wapotee au wanaotaka wenyewe kupotea. Wayahdi man yashau, na kwa mifano hii hii Allah huwaongoa wale wanaotaka kuongoka. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, kwa uhalisia hakuna anayejua idadi ya majeshi ya Mola wako ila yeye mwenyewe Mola wako ndo anajua majeshi wake ni wangapi. Wama hiya illa dhikra lilbashar, hivi vitu mnavyoletewa kazi yake kubwa ni ukumbusho tu kwa watu. Wanaotaka kufahamu watafahamu, wasiotaka basi hawalazimishwi, inabaki ndo iko hivyo tu. Anayejali atajali, atakayechukua tahadhari atachukua tahadhari, atakayekuwa mzembe atakaa na uzembe wake asubiri matokeo. Kwa leo inshallah tutaishia hapo. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmil kafirin. Waghfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.